Ndugu mtazamaji Saadat TV Online, leo Saadat TV imetembelea katika serikali ya mtaa kata ya Wazo. Imefika pale na kuanza kutaka kuzungumza na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Alitoa ahadi katika barabara kama mlivyoona hapo nyuma, barabara imechimbika na akasema ataifanyia kazi. Na barabara hii ni barabara ya Maelahela kutoka Chanika Road njia panda. Kama mnavyoona barabara hii ilikuwa ni chakavu mbaya. Mwenyekiti wa serikali za mitaa hakufanya kosa, alivyopelekewa kero na wananchi alianza kuifanya kazi. Kama mnavyoona amejenga mtaro na bado anaendelea kujenga mtaro. Huyu ni jembe letu, tunamuita jembe kwa sababu ni kifaru wa kazi. Anafanya kazi kama jinsi alivyoamuriwa na serikali yake ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na hapa tunavyoona ni ameanza kujenga mtaro rasmi. Mtaro huu utatokea hapo mpaka barabara ya lami ya Chanika njia panda Chanika Road. Sasa baada ya hapo akasema hapana, bado na kuna makaburi yako hapa yananihusu mimi, ni kiongozi wa serikali ambaye nimedhibitika. Sasa nitafanya kila hali na mali. Baada ya kujenga barabara ya kwa Maelahela maarufu, nitakuja kupiga ukuta kwenye haya makaburi. Waislamu wataingia sehemu yao kwa geti lao, Wakristo wataingia sehemu yao kwa geti lao. Sasa Saadat TV ikasema ishie hapo kwa leo, ila asubuhi kesho mwenyekiti atatuelezea barabara hii ya Chanika njia panda, wapi anafika nayo na wapi atafikisha. Kwa kweli kazi imeanza, kila mtu ameona, na atatuambia makaburi haya lini yataanza kufanyiwa ujenzi wa huo ukuta. Mwenyekiti Mashauri, sisi hatuna hoja na wewe. Kwanza una bahati kubwa, Saadat TV Online ipo ndani ya mtaa wako, na wewe pia ni mlezi wa hii TV. Chao ndugu zangu, chao. Kesho asubuhi habari hizi zitaendelea kwa mwenyekiti uso kwa uso na Saadat TV Online. Karibuni sana, msiache kuifuatilia hii channel ya Saadat TV Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili upate habari zetu kwa wakati. Ni mimi mkurugenzi wa Saadat TV Online, Mbaraka Hassan Kibwana. Chao.